Mkerwa mame hakubali.
Kweli.
Mimi sasa hivi nalahipata usingizi kwamba naona Micheweni ina mwenyiwe na nsikia mrudioni hapa. Wananchi wenzangu, hivi hakuna hata mmoja aliyefikiri kusema hivyo katika ono wafahamu. Lakini huyo kankuja kusema kwamba kuna wenziwe. Waheshimiwa, kwanza Mwenyezi Mungu katuumba katuleta ulimwenguni na kila mtu kwa nafasi yake.
Naam.
Ili uwe mkubwa ni umsitahi mdogo,
Naam.
na ili uwe mdogo umsitahi mkubwa. Na sisi sote ni Waislamu,
Bila shaka.
si maumbile, ni wa kuzaliwa, na twaongozwa ni dini. Dini yetu twaongozwa ni kitabu chetu, masahafu. Kitabu hiki kinasisitiza wasema kweli. Lazima Muislamu awe msema kweli.
Naam, naam, naam.
Kinachonisikitisha na kinachonihangaisha ni kwa sababu kwa sasa hivi wenzangu hawapo tena, mliopo ni nyie. Lakini kuna kauli ya kwamba mwanankuwa naye mwenziwa.
Ndiyo mwenye.
Sasa nasikitika sana kwa nyie watu wawili, mtu wa Shumba, tukusikilize wewe, mtu wa Shumba na mtu wa Micheweni. Mtu wa Shumba na mtu wa Micheweni ni mama mmoja baba mmoja.
Sadaka.
Tukirudi nyuma itakuwa mtu wa Shumba hahusu Micheweni na mtu wa Micheweni hasa kahusu Shumba. Lakini hayo hayako tena, ni mbali huko sana. Ni hapo tulipokuwa na mpaka Tumbe na Micheweni. Waheshimiwa, ninachosikitikia ni kwamba Mwenyezi Mungu katupa faraja, katupa dhahabu hii, katupa huyu kijana kuja kuwa mkuu wa wilaya, kutuongoza si watu wa Micheweni, si kwa usomi wala si kwa ujuzi. Ni Mwenyezi Mungu tukaagiza kwamba itakapofika muda fulani basi huyu ende akawaongoze watu fulani. Lakini kinachonihangaisha ni nyinyi wenye kuongozwa, muna hapa na pale. Niliwataka wenzanguni kwa heshima na taadhima, mukae kitako, muisaidie hii hazina anayotupa Mwenyezi Mungu. Tumewapata wengi sana, lakini mie tangu ninapokaa nimeshika shahia hii, nimeshika shahia Micheweni, nimekaa nayo miaka 27 sihaba, nikiongoza majenzi, kiongoza mjini Wingwi miaka 27, na nilikuwa peke yangu, lakini alikutokea zogo. Lakini watu wa Micheweni na watu wa Shumba, ninachowaomba mfanye kila njia isijewatoka hazina hii. Hii ni hazina hii, si kiongozi huyu, ni hazina.
Naam.
Maana amekuja na kakiri kwamba mie nakuja kunako wenzangu na ni wadogo, navyo kwa wilaya mie ni waongoze. Amfuata mtu chaleni,
Naam.
amfuata mtu kipasi.
Kweli.
Hazina kama jomaiwa.
Haipo. Haipo.
Ikiwa si hazina ingekaa kitako pale na watu weka watuma.
Kweli.
Kaja akadanganywa kesha, lakini kwa kuwa ni hazina ataka aone kwa macho ye.
Kweli.
Haya, Sumaili, tatizo lipi?
Tatizo langu ni dogo, si kubwa.
Ni wewe ndugu yangu kubeba kwamba ngoja kidogo nitakueleza.
Sisikili. Ngoja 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 kwanza nisikiliza.
Nitakueleza.
Ukizungumza uzungumze vizuri, maana sisikili vyema tena.
Haya, basi sikiliza, tatizo langu ni ukweli wako tu
Sana. Utama. Naam.
Useme sana.
kutoka kwangu, ni ukweli wako tu na kwangu kuniletea. Sijafarikisha udugu wala siondowi urafiki wala ujirani. Serikali hii ni yetu sote, ilituambia hii hifadhi hii mnayogombania izuieni, mtumie kwa shida zenu. Kwa hiyo tulikubali, na wao wenzetu wa mchezo walikubali, lakini kwa mwenye mela wa mataka ya dunia waja wakikata. Sasa jamaa, msitumie peke yenu, sisi tunagoa kwa yetu wenyewe. Watu tuliposhika wanaacha kule kwetu.
Bwana Sumaili, hebu nisikiliza kwanza.
Ngoja kidogo naja, ngoja kidogo nije.
Nisikiliza, mimi sina muda huo, hebu nisikiliza.
Haya, naam naam
Nisikiliza, wazee walisema vipi?
naam,
Shikeni njia mwenende, mkifika mkatende, hijo anakuwa pande, Allah Allah anakuambia.
asante sana. Haya, asante sana. Mimi ndio ninachokiri hapa mbele zako ndugu zangu, hayashoharibika si makubwa kama vijana walikosea au walituma wazee. Kusema kweli wamekosea watoto, tutendeni nchi yetu, tutulizane. Hawa wasema si kweli hatukubali, na sio wale wasema watoto hawakubali. Nalo litaka miyosha hiya iliyoachwa na serikali kama tutumie kwanza, wakiri kama tunapokirisia ikitumiwe tumiwe kwa moyo, si hivyo hii serikali katugawia hapo pahali pite wache kwetu tuache kwao, basi ameisha.
Ushakwisha mwataka mipaka. Ndo wadai mpaka. Upi?
Hapo katikati tulipokubaliwa hasa serikali kwamba hapa mtumie
Nisikiliza. Wataka mpaka wa karine ipi?
hiyo sasa.
Maana karine ya vita vya Shumba na Micheweni mpaka Wembori.
Hapo tunaiacha hiyo, tunaiacha hiyo.
Ngo nisikiliza. Kwanza nisikiliza mie. Nisikiliza mie.
Haya,
Mie hapa nilipo cheti changu chasema nimezaliwa 1941.
naam,
Sipungui kunako miaka 80 na kuendelea.
mie 82, mie 82.
Nisikiliza uzuri. Nisikiliza uzuri.
Ha, twende.
Mpaka wa Shumba na Micheweni pena Mwembe hapo alimapo Maria Dala hapo.
Ha, sawa, twende, sawa, twende.
Enzi hizo Micheweni ina watu wane, Shumba ina mtu mmoja.
Twende tu, twende.
Msikie hivyo? Aya yake matua umwitu hapana subutu kuja, lakini leo ni nji.
Sawa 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 sawa.
Sasa kila mambo yakija hubadilika. Sasa hivi kama unataka mpaka wa Shumba na Micheweni,
Naam,
ndio nakuuliza wataka wa karine ipi?
mtaka wa karne yetu ya sasa, kwa sababu kidai hilo lilikufa na wazee wetu. Hapo unapojibu weye wajulikana mtohu mpaka mahali fulani. Hata mwanangu ambaye nampaka kanda wewe wanjua kamfungwa huyu, ukienda kumwambia twende ukanionyeshe njia Micheweni na Shumba atakupia moja. Sitaki hayo, nitaka makubaliano yetu ya kisasa hivi, serikali yetu tutumie, mpite huku mte huku, liondoke nzozo.
Haya, nawaomba tena watu wa Micheweni na watu wa Shumba na watu wa Majenzi ndio walezi wa hazina hii.
Ndio
Mkiacha ikiwa mtaendesha vibaya, Mwenyezi Mungu atawahukumu.
kweli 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 kweli.
Haya, kama tunakwenda karne hii sasa hivi karne hivi sasa si hatuna mpaka Shumba na Micheweni.
Naam, sawa, naam,
Tuna mpaka Majenzi na Micheweni
kweli kweli,
barabara. Sasa ilikuwa kwa jeje tanjini yambwe kwamba mpaka Shumba na Micheweni.
Ilivyokuwa
Tuna mpaka Shumbu Majenzi na Micheweni.
sawa.
Kwa tunaongoza hii karne hii tulio nayo hivi sasa. Sasa kwa maana hiyo mpaka wa Shumba na Micheweni si hatuna. Tuna mpaka wa Majenzi na Micheweni.
Na sie vile vile, na sie kama hivyo.
Ngo nisikiliza jamaa.
Twende twende, haya, twende twende
Alontia garinde vyangu maana unajua dasturi yetu mimi ninachokatalia namwambia yule mtoto kwamba kenda huko
twende twende,
takwenda itwa muongo mvituku vyangu maana si vijukuu.
atwende atwende twende.
Ha? Sasa naposema kama tunakwenda karina hii, sheha wa Micheweni hana mpaka tena na sheha wa Shumba. Sheha wa Shumba ana mpaka na shahia ya Majenzi.
Kweli.
Vinkwele hivyo. Na shahia ya Majenzi ina mpaka na Micheweni. Sasa mwazinga mpaka upi?
Tushalizunguza nyote hilo linamba pwani
Kwa hiyo tunachokwenda ni huko pwani
We sikiliza mwanawe, usitupe huko shumba shamba. Ukitaka shajara mimi ninayo. Nimelipata mwaka 52 kwa kupewa ni mzee Shindo Dawa alinza baba. Ndiye aliyekiongoza ule msikiti.
Twende baba twende.
Na hii maana ya kuitwa Micheweni huijui weye. Micheweni kusijawa nchi yoyote huku, kusijawa Shumba, kusijawa Kiuyu, kusijawa Maziwa Ng'ombe, kusijawa Kwale, kusijawa Wingu ya mjini. Na kila pahali pana idadi utapewa, usitake piga kelele huko.
Yule sheha akuunga mkono wewe maelezo yako bro.
Tumtaka mambo na
Akuunga mkono wewe maelezo yako yule.
tumtaka kwamba nachowaomba na waomba
Akuunga mkono maelezo yako.
Sasa twende uko wapi?
kwamba fanyeni kila njia.
Uko pwani he, tumwelezee uko pwani.
Nataka mfanye kila njia.
Uko pwani.
Nataka mfanye kila njia. Hii hazina msijaitumia vibaya.
Haya, washasema haya.
Hii hazina msijaitumia vibaya.
Basi tunalotafuta hapa ni kuwa hawa wao walidai kama tuje bikoni yao ya kuelekea pwani ilipoanzia ijulikane ya Micheweni upande wao na Shumba upande wao, ndio walichodai wao, sio mpaka wa juu, si mpaka wa juu, ni mpaka wako ndio baharini.
Na Jamaa hamujanipata. Hamujanipata.